Ni utani juu ya utani, kejeli juu ya kejeli kwa timu ya Yanga mara baada ya kuweza kuondolewa na kushindwa kuendelea na mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 huko Zanzibar, mara baada ya kushindwa jana kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC, ambapo wote kwa mara ya kwanza waliweza kutoka kwa sare ya mabao 0-0, lakini baadaye iliweza kupigwa mikwaju ya penati, napo ndipo Azam aliweza kunyakua ushindi kwa kuweza kuingiza mikwaju 9 kwenye goli la Yanga na Yanga kuweza kubahatika mikwaju 8, na ndipo ambapo Azam waliweza kusogea mbele na kupata fursa na wasaa wa kuweza kuendelea katika mashindano hayo hapo, lakini Yanga ilibidi hapo hapo wamwage majanga na kuondoka kwenye mashindano hayo kwa mwaka huu 2022. Sasa tukiachana na hayo yote, tunafahamu ya kwamba pia hata timu ya Simba nao wameweza kuwashinda Namungo FC kwa kuweza kuwapiga mabao 2-0, na ndio watakaoshindana na Azam FC kwenye fainali kuweza kushindania kombe hilo la Mapinduzi huko Zanzibar. Tukiachana na hayo yote bwana, tunafahamu ya kwamba Manara ndiye mmoja kati ya wale wasemaji ambao wana mamlaka ya kuweza kuizungumzia timu kwenye vyombo vya habari. Sasa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameweza kuzua maneno mengi na comment nyingi kutoka kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia hata wapinzani na watani wao wa jadi Simba na timu nyingine nyinginezo kwa kile kitendo ambacho ameweza kukionesha na kukifanya. Ukiangalia vizuri kabisa unaona kabisa hapa Manara yupo kwenye uwanja wa ndege. Inaonekana kwamba yeye aliondoka Zanzibar kwa ndege, lakini wachezaji wa timu ya Yanga wao walirudi Tanzania bara kwa usafiri wa boti. Sasa watu wamehoji sana ni kwa nini Manara aweze kupanda ndege, lakini wachezaji ambao wao wamechezea timu yao wamerudi kwa boti. Nini haswa kimejiri hapo? Lakini tukiachana na hayo, caption ambayo Manara pia ameweza kuiandika kwenye chapisho hilo pia imezua maneno mengi. Ukitazama ameandika kwa Kifaransa, lakini dawati la sports kutoka Msasa tumeweza kutafasiri na kukuletea aliyoyaandika kwa lugha ya Kiswahili. Manara ameandika hivi: maisha lazima yaendelee na tukubali vurugu za soka, sio mwisho wa dunia, ila haijatupoteza malengo msimu huu, japo inauma. Sisi ni klabu kubwa na kwa ujumla wa klabu kubwa inayoteleza, tukiangalia makosa yetu na kusonga mbele. Wananchi tuendelee kuwa imara kama jana. Kutoka Le Grande Triple King aliandika hivyo Manara. Sasa watu wanahoji kivipi Manara apande ndege alafu wachezaji waweze kurudi kupitia usafiri wa boti? Ni kwamba uongozi wa timu umeweza kufedheheshwa na kile kitendo cha wao kushindwa, au matu ni Manara mwenyewe ameweza kujilipia hela yake binafsi kuweza kurudi kwa usafiri huo wa ndege? Swali kwako mtazamaji, unaonaje na ni vipi umechukulia suala hili hapa? Hii hapa ni Msasa Media. Kama hauja subscribe ni vyema kwa subscribe ili tu pindi ambapo tutakuletea taarifa uweze kupata ujumbe kwamba Msasa tumekuletea taarifa uje kuitazama. Na ukumbuke kwamba tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tutatumia jina la Msasa Online. Tunayo tovuti ambayo unatupata kupitia www.msasaonline.co. Jina langu ni Nasri Tanzania kama ninavyotambulika kupitia mitandao ya kijamii, unatupata kote na mimi utanipata pia. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.